Somo katika kitabu cha Nabii Isaya. Mungu wangu, umenipa ulimi wa hao wafundishao, nipate kujibu yule achokaye kwa neno la kumwamsha. Kila asubuhi yeye huliamsha sikio langu, ili nisikie kama mwanafunzi. Bwana Mungu, umenizibua sikio langu, nami sikukataa, sikurudi nyuma. Niliwatolea mgongo wangu wale walionipiga, na machafu yangu kwa wale waliong'oa ndevu. Wala sikuficha uso wangu, ili usifedheheshwe na kutemewa mate. Bwana Mungu ndiye anayenisaidia, ndiyo maana sihangaiki na hayo. Ndiyo maana nimefanya uso wangu gumu kama jiwe, najua ya kwamba sitaibishwa. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana, maneno ya kiitikio. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wote wanaoniona hunicheka, hunyonga mdomo kwa kunidhaiki na kutikisha vichwa vyao. Aliamini Bwana, acha muokoe, acha muopoe, kwa kuwa anapendezwa naye. Mungu wangu, Mungu wangu, kwa maana mbwa wengi wamenizunguka, kundi la waovu wanisonga, wamenitoboa mikono na miguu. Naweza kuhesabu mifupa yangu yote, naweza kuhesabu mifupa yangu yote. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wagawana nguo zangu kati yao, wananipigia kura kanzu yangu. Nawe Bwana usiwe mbali, ewe msaada wangu, fanya haraka kunisaidia. Ewe msaada wangu, fanya haraka kunisaidia. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Nitawasimulia ndugu zangu jina lako, katikati ya mkutano nitakusifu. Enyi watumishi wa Bwana msifuni. Enyi wote wazao ya Yakobo mtukuzeni. Enyi wote wana wa Israeli mtumikieni. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wafilipi. Kristu Yesu Ijapokuwa alikuwa namna ya Mungu, hakuchukuliwa kwamba kuwa sawa na Mungu ilikuwa jambo la kushikamana nalo, bali alijishusha mwenyewe, akatoa umbo la mtumishi, akawa ana mfano wa mwanadamu. Na alipoonekana ana umbo la mwanadamu, alijinyenyekeza mwenyewe, akawa mtii mpaka mauti, yaani mauti ya msalabani. Kwa sababu hiyo Mungu alimtukuza, akampa jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu wote wapige magoti, wote walioko mbinguni, duniani na kuzimu, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana. Tafadhali simameni kwa shangilio. Kristo alijinyenyekeza mwenyewe, akawa mti mpaka mauti, yani mauti ya msalabani. Kwa sababu hiyo Mungu alimtukuza, akampa jina lipitalo kila jina.
Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Marko.
Mara kulipopanzuka, makuhani wakuu pamoja na wazee na waandishi, ndiyo baraza lote, walifanya shauri pamoja, wakamfunga Yesu, wakampeleka na kumtoa kwa Pilato. Pilato akamuuliza,
Wewe u mfalme wa Wayahudi?
naye akajibu.
Wewe wasema.
Makuhani wakuu walimshtaki mambo mengi. Pilato akamuuliza tena akisema.
Je, hujibu neno? Sikia mashtaka mazito wanavyokus.
Lakini Yesu hakujibu neno lolote, hata Pilato akashangaa. Wakati wa siku kuu, Pilato alizoea kuwafungulia mfungwa mmoja waliyemuomba. Basi palikuwa na mtu jina lake Baraba aliyekuwamo gerezani pamoja na waasi wengine waliofanya uuaji katika uasi. Watu wengi walijongea huko juu, wakaanza kuomba awafanyie kama alivyozoea kila mwaka. Pilato akawajibu,
Mnataka niwafungulie mfalme?
kwa maana alikuwa ametambua ya kuwa makuhani wakuu walimtoa kwa husuda. Lakini makuhani wakuu waliwachochea watu wadai awafungulie Baraba. Pilato akawauliza tena.
Basi nifanye nini na huyu mnayemuita mfalme wa Wayahudi?
Wakapaza sauti.
Bishe,
Pilato akawauliza.
kwa nini amefanya ubaya?
Wakazidi kupaza sauti. Pilato alitaka kuwaridhisha umati wa watu, basi akawafungulia Baraba. Akamtoa Yesu apigwe mijeledi, kisha asulubiwe. Kisha askari walimpeleka katika behewa ya ndani, ndiyo ukumbi wa boma, wakakusanya kikosi kizima, wakamvika joho lenye rangi ya zambarau, wakasuka taji la miiba, wakamtia kichwani, wakaanza kumwamkia.
Salamu mfalme.
Wakampiga mwanzi kichwani na kumtemea mate. Walimpigia magoti kwa kumsujudia. Baada ya kumdhihaki, walimvua joho la zambarau, wakamvika tena mavazi yake, wakampeleka nje kusudi wamsulubishe. Wakati ule Simoni wa Kirene, baba wa Aleksanda na Rufusu, alikuwa akirudi kutoka shambani, akapita huko. Nao wakamshurutisha achukue msalaba wake, wakampeleka mahali paitwapo Golgotha, yani fuvu la kichwa. Wakampa divai iliyochanganyika na manemane, lakini alikataa kunywa. Wakamsulubisha Na wakagawana mavazi yake kuyapigia kura, yaani ijulikane nani apate nini. Ilikuwa saa 3 walipomsulubisha. Palikuwa na hati ya maandishi iliyotaja alichoshtakiwa. Ilisema, Mfalme wa Wayahudi. Pamoja naye waliwasulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja kulia kwake na mmoja kushoto kwake. Watu waliopita njiani walimtukana, wakatikisa vichwa vyao na kusema.
Aha, wewe wezaye na kuri
Kadhalika makuhani wakuu pamoja na waandishi walimdhihaki wakisemezana.
mfalme, shuka sasa tupate.
Hata wale waliosulubiwa pamoja naye walimtukana. Saa 6 giza lilifunika nchi yote mpaka saa 9. Na saa 9 Yesu alilia kwa sauti kubwa,
Eloi, Eloi, lama sabakthani?
maana yake.
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Baadhi ya wale waliosimama pale na kusikia walisema.
Tazama, anamuita.
Mtu mmoja akaenda haraka, akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akampa anywe, akisema.
Acheni na tuone kama Elia.
Lakini kwa mlio mkubwa Yesu alikata roho. Hapo pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu mpaka chini. Akida aliyesimama mbele yake alipoona jinsi alivyokata roho, alisema.
Hakika.
Tumsifu Yesu Kristo. Mama Kanisa kwa njia ya kipekee amekuwa ametupea wiki 5 za kujiandaa kuingia katika matukio haya makuu ya kusherehekea mateso yake Bwana, kifo chake na haswa ufufuko wake. Lengo letu la Kwaresma yetu ni ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Na hii leo katika hizi siku ambazo zitafuata tunaingia kirasmi kwa njia ya kipekee katika wiki kuu, Holy Week, ambayo ni wiki ambayo itatufundisha mengi katika imani yetu na haswa maisha yake Yesu Kristo ya mwisho hapa duniani. Leo ni Jumapili ya mateso, Passion Sunday. Jumapili ambayo Yesu Kristo anaingia katika Yerusalemu, mji mkuu ambapo wana wa Israeli walikuwa wanasherehekea sherehe zao za Pasaka. Na Yesu Kristo anaingia pale, sio tu asherehekee Pasaka yao, bali aweze kuunganisha watu wote wanaomwamini waweze kuwa wanasherehekea Pasaka yake, ufufuko wake. Na kuna mambo ambayo tunaweza yasoma katika sikukuu hii ya mateso ya Yesu Kristo, na ningependa kuguzia tu maneno matatu ambapo Yesu Kristo kwa njia ya kipekee atajidhihirisha kwetu kweli yeye ni mkombozi. Neno la kwanza, Kristo ni mfalme. Sisi wote tumeingia kwenye kanisa tukimshangilia kwa matawi yetu kama hao Wayahudi walivyofanya. Walimshangilia na kumsifu, Hosana, barikiwa anayekuja kwetu kwa jina lake Bwana. Kwa nini wamshangilie? Sio tu yoyote alikuwa anashangiliwa vile, lakini wanamshangilia kama mfalme wao, wakimuita aweze kuwakomboa. Hosana, tukomboe katika hali zetu. Wao ni kweli, hata ingawa wanamuona ni mfalme kwao, si mfalme wa kuwakomboa katika hali zao za kimaisha, haswa dhambi na kifo, lakini wanamwangalia Kristo kama mfalme wakomboe katika hali zao ngumu za kimaisha, mambo ya ukoroni waliokuwa wanapitia. Hayo ndiyo mambo wanaona kwake Kristo. Na ndiyo hata anapopelekwa kwa Pilato, tumesikia katika Injili ya leo, Wanashindwa, wanamuuliza maswali, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Na Kristu anasema, wewe umesema. Kwa hiyo niliyokuja katika dunia hii, I came to be the king. Sio kuja tu, nilikuja ili niwe mfalme, lakini si kwa fikra za watu wengi katika hali ile. Kristu ni kweli amekuja kuleta ukombozi kwetu, na anauleta kwa ishara ya kuwa mfalme. Tunaelewa vizuri sana katika hata kalenda ya liturujia ya kanisa, sherehe ya mwisho wa mwaka ni ya Kristo mfalme. Tunamuenzi kama mfalme wetu, sio tu mfalme katika maisha tu, anatutawala tu kwa ugumu. Hapana, ni mfalme kwa sababu anatawala kwa upendo. Ni mfalme kwa sababu anaingia katika hali zetu zote za kimaisha, sio tu hali moja kama wafalme wa dunia hii. Hapana, yeye anaingia Yerusalemu kama mfalme, na ni mfalme ako na tofauti. No, kupitia zile ishara tunaziona, anaingia kwa punda. Hamna mfalme wa nyakati zile angefanya vile, hata wakati huu tunapoishi hangeingia vile. Anaingia kwa moyo wa unyenyekevu. Yeye ana tofauti kabisa katika maisha yake. Ana ishara ambazo si za mfalme wa dunia hii, ili aweze kwa njia ya kipekee kufuta sio tu wachache walio wakubwa, bali aweze kufuta wote, hata wale wanajiona hawezi mkaribia. Yeye anaingia Yerusalemu kama mfalme, lakini aliye na tofauti. Na jambo la pili ambalo tunaliona katika hata masomo yetu ya leo ni kwamba Kristu analeta ukombozi kupitia mateso yake. Katika somo la kwanza tumesikia Nabii Isaia akisema vizuri sana, mtumishi wangu ambaye kweli kila siku anamsikiza nani? Mungu, ambaye hajali kuteswa, anatoa mwili wake uweze kuteswa kwa ajili ya wote, kwa sababu anajua ni katika mateso yake, ni katika madoda yake tuliweza kupata ukombozi wetu. Na hivyo basi tunafaa kuelewa ya kwamba ni kupitia mateso ya Kristo na haswa kifo chake, Kristo ataweza kutuletea wokovu. Kristo ataweza kuturudishia tena neema tuliyopoteza kupitia dhambi zetu. Kristo ni kweli anatolewa kama hiyo ishara ya huyo mtumishi wake Mwenyezi Mungu, ambaye ni kweli yu karibu sana na Mungu Baba, lakini kwa njia ya kipekee hajibu lolote anapopitia magumu, bali anajua ya kwamba ni kupitia hayo ataweza kwa njia ya kipekee kuleta ukombozi kwa wale ambao alikuja ili awafute kwake Mwenyezi Mungu. Na kunao wengi ambao kwa njia ya kipekee waliweza kutambua hayo. Mateso ya Kristo ni kweli yaliweza kuleta ukombozi kwa watu. Tumesikia akida ndiye anatambua Kristo ni nani. No, akida kwa hayo yote ni kweli wakuu Pilato, wale waliompeleka pale hawakuweza kutambua ni kweli Kristo anateswa, anapitia mazito, lakini anamuona tofauti. Anasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. He's not just a person suffering for the sake of it. No. His suffering is different and is bringing total, conversion to many of us and salvation to us. Na kwa hivyo ni kweli tuweze kuungana na huyo akida kumtambua Kristo. Ni kweli hata katika vidonda vyake vinaweza leta uhai kwetu, inawisha maisha yetu, inaleta ukombozi kwetu. Si mfalme tu sababu amepitia hali ngumu ya mateso, hapana. Mfalme katika mateso yake analeta uhai ndani yetu. Na jambo la mwisho ambalo ningependa kusisitiza hapa katika masomo yetu, Kristo analeta ukombozi kupitia maisha yake. Maisha yake ambayo ni tofauti na wengi walioishi kama wafalme wakubwa katika dunia hii. Tumesikia katika somo la pili ya kwamba ingawa Yesu Kristo alikuwa Mungu, hakutambua ama hakuweka hali yake ya umungu hiyo, lakini alijishusha akaja kwetu kwa moyo wa utiifu na vile vile kwa njia ya kipekee kwa moyo wa unyenyekevu. Maisha ya Kristo ni maisha ya utii, ni maisha ya unyenyekevu. Na hayo ndiyo mambo yaliweza kutuletea ukombozi sisi, kwa sababu Kristu ni kweli ni Mungu. He is the second person of the Holy Trinity. Na alikuwa kwa njia ya kipekee na uhuru wa kusema sitaenda kuwakomboa wale, lakini alitii Mungu Baba akasema ndiyo nimetumwa, nitaenda. Akatii, akazishusha mamlaka yake, akaja chini katika hali zetu za kimaisha, akawa mwanadamu kama sisi katika hali yake, hali yetu, kila kitu isipokuwa dhambi. Akaingia kwetu, akatii, na kwa moyo wa unyenyekevu kama tulivyosikia, akaweza kujitoa na akafa kwa msalaba ambao kwa wengi ilikuwa ni ishara ya mambo mabaya, mambo mabaya. Ishara ya msalaba, it was a criminal way of dying. Lakini Yesu Kristo akasema, yes, I will lie on that a piece of wood which is a sign to many for a criminal, but it will bring life. Nitajizusha, kwa njia ya kipekee ili niweze kufikia na kufuta wengi katika maisha ya Mungu. Wakristo wapenzi, leo hii tunasherehekea matukio haya ya Kristo, sio tu kama ukumbusho, but inafaa kwa njia ya kipekee kuonekana kwetu sisi kama Wakristo tunapoishi wakati huu. Tunaleta ishara ya wema wa Mungu tunapokuwa na moyo wa ubinadamu, hata katika hali zetu za kimaisha tunaopitia machungu mazito katika maisha yetu. Many of us, we face our sufferings a lot of bitterness. I'm sick, I become bitter to God. Lord, I have served you for all those years. Why have you allowed me to be in this state? That is human. Kama vile mwandishi wa Zaburi leo anasema vizuri sana, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Ni kweli tunaweza kwa njia ya kipekee toa ishara za ubinadamu wetu kwake Mwenyezi Mungu. Ni vizuri kudhihirisha hayo, lakini tusisahau ya kwamba katika hali zetu ngumu za kimaisha, tukimweka Mungu mbele, tukimtanguliza Mungu, hali hizo zitaweza kuwa tofauti, zitaleta ukombozi sio kwetu tu, bali kwa wale ambao ni wengi ambao wanatuangalia katika maisha yetu. Because the spirit we always embrace when we are in suffering can actually make people to love, to dislike Christ, or even to reject Christ forever. But the spirit like Christ, vile anachukulia mambo tu kwa huyo moyo wa unyenyekevu, moyo wa utulifu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Hayo anapowachukulia, anatufutia wengi, anatupa moyo, anatupa motisha. Na hata nasi katika hali zetu za mateso, yale ambayo tunapitia kila siku, tunafaa kuwa ishara ya kuleta ukombozi kwa wengi. You meet somebody suffering, and when you listen to him or her, you encounter God. That yes, I'm in this state, but I have hope. Even if I die, I'm going to meet my Lord. You get encouraged. Not that, kuna siku moja nilikuwa naenda kuona rafiki yangu mgonjwa. Mungu alimpumzisha. Lakini nakumbuka siku moja akiniambia, Padre, wewe ni rafiki yangu na sioni kama uko na mateso katika maisha yako. I wish ningekugawia mateso yangu. I wish ningekugawia mateso haya, tupambane na hii hali pamoja. No? Nilipokuwa tunaendelea nikamuuliza mambo mengi. Unajua vizuri sana haya mateso hawezi ukanigawia, lakini naweza tembea nawe katika hali hii kwa sana, naweza kupea motisha. Akaniambia hapana, sioni kama wewe unateseka, na ningependa uchukue tu kidogo yangu, kidogo tu ya mateso yangu. Of course I would wish also to do it, to carry part of his cross, but he has to carry it. But he is also running away from his cross. Aoni ya kwamba Mungu kuna mengi anadhihirisha katika hayo hali hiyo gumu. Tunaweza kutambua ni kweli Mungu ana uwezo katika hali hiyo na anaweza kumtambua Mungu. Wengi wetu ni wale ambao katika hali zetu za mateso tunateseka zaidi kwa sababu tunayaacha ama hatutaki, tunayaogopa, hatutaki kupitia hiyo hali ngumu. Of course, no one should suffer. But when suffering comes your way, take it, in the spirit of Christ. Achukulie tu katika hali za Kristo vile alivyochukulia hali hiyo. Na ikiwa unafika mahali kweli unasema kama mwandishi wa Zaburi ya leo, Mungu wangu, Mungu wangu. Muulize Mungu, sikuoni katika haya maisha, sikuhisi kamwe. Lakini huo ni ubinadamu tu. Lakini katika maisha yako ya Ukristo unafaa kuwa kupata changamoto na ujiulize, hata ingawa naweza sema hayo kwa mdomo, lakini moyo wangu u wapi katika hali hii? Wakristo wapenzi, ili tuweze kusherehekea ufufuko wake Yesu Kristo na kuleta wokovu kwetu, tuchukue maisha yake ambayo yanaleta ukombozi kwetu, maisha ya utii, maisha ya unyenyekevu anayotoa kwetu leo. Hayo maisha ya kutambua ya kwamba sisi wote katika ubatizo wetu tuliweza kuwa wafalme wa kutawala watu kwa moyo wa upendo. Nyoyo zetu zimejawa na huo moyo wa upendo, ili katika hali zetu za mateso tutaweza tu kutoa upendo, lakini sio makasiriko ndani yetu. Hayo maswali mengi katika maisha yetu, lakini tutaweza kufutia wengi. Ndugu wa Kristo, ni kweli leo hii tumeanza wiki kuu. Ni wiki ambayo inafaa kutuleta karibu na maisha ya Kristo, ya kwamba ni kweli Kristo alitupenda mno mpaka akatoa uhai wetu kwetu. Kristo atakuwa anatufundisha mengi katika wiki hii, kuanzia Alhamisi kuu, leo hii Alhamisi kuu ni kweli, na Ijumaa kuu ambapo atautoa uhai wetu kwetu, wake kwetu, na vile vile Ijumamosi ambapo tutaweza kusherehekea ufufuko wake Yesu Kristo. Tuandae nyoyo zetu kama vile wale ambao waliandaa matawi na wakatandika nguo zao ili Yesu Kristo kama mfalme aweze kuzikanyanga akipita, hata nasi tuweze kutoa nyoyo zetu kwa moyo wa kuomba msamaha, haswa kupitia sakramenti ya kitubio. Tumsifu Yesu Kristo.